Toa pesa. Toa pesa. Marafiki zako hawataki kukusaidia. Na ni kama wanakujua.
Wanijui.
Na kama ulikuwa unajua una pesa, tu ungekuja tu extra massage ni ya nini ulikuwa unaitisha massage? Unaitisha service yenye huwezi lipa? Eh? Unaitisha service yenye huwezi lipa? Hmm?
Tafadhali, tafadhali, ndo nakwambia
Takudunga, takudunga. Tafadhali na ume nini? Kwani unafikia wasichana wa watu unafanyia hivyo?
unajua
Kwanza usinikumbushe kwanza venye we kumbushe stupid.
Huo ni mguu amerusha.
Amenitumia dhao madam, nikamtumia 950. Hizo zingine za juu
Wewe hapo tumepiga hadi mikono na viungo zilikuwa na uchungu.
nasema twende na huyu na wewe, kwa heshima yako madam, kwa heshima yangu twende na wewe, tupatie pesa, na siwezi kukudanganya.
Nani? Usinitaje.
Kwa nyumba niko na pesa, siwezi kudanganya madam, kusema kweli.
Pigia mtu mwenye anaishi plot yenu, mpigie atume pesa. Unafanya wasichana wa watu hivyo kwa nini? Unafanya wasichana wengine hivyo?
Tafadhali
Unakuja kwa wasichana wengine una wewe utaleta pesa ama uleti pesa?
Jesus.
Twende na wewe, leta, hata nipigie rafiki yangu, acha nipigie rafiki yangu.
Utaleta pesa ama uleti pesa? Utaleta pesa ama uleti pesa? Unapigia nani? Kwanza amedanganya nani? Pesa ishafika.
Silikuwa naleta jina.
Nyamaza ama nikuue. Nyamaza ama nikuue. Kwa nini unakuja kuchoma wasichana kutoka bila pesa? Unapiga makelele kwa plot. Kwa nini?
Na usijaribu kupiga nduru, usijaribu kupiga nduru.
Piga nduru saa hizi ndio uingie Citizen News. Mpige simu aitishe pesa ama nikuue mimi. Kill huyo.
Acha nipige simu, acha nipige simu, acha nipige simu, acha nipige simu.
Wataka nikuteke.
Ah, ah, acha nipige simu.
Okay, tumekupea 2 minutes.
Hebu nataka musikilize hiki. Hebu nataka fungueni masikio yenu. Eh? Before niwaanikie hii story.
Toa pesa.
Pigie rafiki yangu. Twende na huyu na wewe, kwa heshima yako madam, kwa heshima yangu twende na wewe,
Usinitaje.
Before nikuue.
tupatie pesa, na siwezi kukudanganya.
Muuaji mkubwa.
Kwa nyumba niko na pesa, siwezi kudanganya madam, kusema kweli.
Oh my God.
Pigia mtu mwenye anaishi plot yenu, mpigie atume pesa. Unafanya wasichana wa watu hivyo kwa nini?
Mm.
Unafanya wasichana wengine hivyo?
Tafadhali
Unakuja kwa wasichana wengine una wewe utaleta pesa ama uleti pesa?
Oh, that's good.
twende na wewe,
Utaleta pesa ama uleti pesa?
Jesus.
acha nipigie rafiki yangu, acha nipigie rafiki yangu, acha nipigie rafiki yangu.
Utaleta pesa ama uleti pesa? Unapigia nani? Kwa nini ulikuwa unanidanganya? Kwanza amedanganya nani? Pesa ishafika.
Silikuwa naleta jina.
Nyamaza ama nikuue. Nyamaza ama nikuue. Kwa nini unakuja kuchoma wasichana kutoka bila pesa? Unapiga makelele kwa plot. Kwa nini?
Na usijaribu kupiga nduru, usijaribu kupiga nduru.
Piga nduru saa hizi ndio uingie Citizen News. Mpige simu aitishe pesa ama nikuue mimi. Kill huyo.
Acha nipige simu, acha nipige simu, acha nipige simu, acha nipige simu.
Wataka nikuteke.
Ah, ah, acha nipige simu.
Okay, tumekupea 2 minutes.
Hi guys, sasa ni watu wangu ni Matilda kama kawaida. Please ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome again and again. Another a Kenya lady. Wanawake wengine wa Kikenya wameua. Sijajua huyo mwenye ameuawa ni Muganda ama ni Mtanzania. Guys, sijajua hata ni Muganda, ni Mtanzania ama ni Msudani. Huyo mwanamume si amepewa kichapo cha umbwa. Wakenya si ni wauaji. Sikiliza kabisa mpaka voice zao hapo, anasema kwamba nitakuua. Ukifanya hivyo nitakumaliza, nitakumaliza. Oh my. Na anapigwa hivyo huyu jamaa akiwa uchi, uchi wa mnyama. Huyu mwanababa kilichofanyika hapa ni ameenda kutongoza mwanamke, akaenda zake, akaenda wakakulana, lakini utamu ulipozidi ni kama alikuwa ameambiwa kwamba kwa kimoja Msiojua kimoja ni ile umelala na mwanamke na mwanaume umemaliza na mwanamke umemaliza, halafu baadaye unarudia tena raundi 2. Unanielewa vizuri? Sasa huyu baba alikuwa na pesa za raundi moja tu, lakini sijajua kwamba ni huyu mwanamke alikuwa anajua kutingisha kiuno vizuri, hata sijaelewa, kwa sababu hiyo story venye inasemekana kwamba yule mwanaume amemwaga, anasema nimemaliza haraka, sikukuwa nimetosheka, nimeikatisha katikati juu huko mbele ni matusi na matusi na matusi. Guys, wakati huyu mwanamume alipomalizishwa haraka, ikabidi aingie raundi 2. Kuingia akabidi aingie tena mara nyingine kwa kibwenye mara nyingine. Guys, alipokula utamu kumaliza, kuangalia hivi pesa zake zote zilizokuwa kwenye mfuko wake zimeibwa, na pesa aliyokuwa amemtumia ni 1000 only ya raundi moja. Hii nyumba ni ya watu wenye wanauza nyanya. Wasiojua maana nyanya ni ya watu wanaojiuza, yani nikimaanisha makahaba. Umenielewa? Wakenya mumenishinda tabia. Wakenya mumenishinda tabia. Sasa huyu mwanaume amegongwa kugongwa, alafu anagongwa akiwa uchi wa mnyama, anagongwa akiwa uchi wa mnyama. Yaani hata usisi tena anamwambia usinitaje. Hakujua misura yao imerekodiwa. Guys, sura zao wanawake zimerekodiwa. Hawakujua kati ya wao waliokuwa wanapiga, hao waliokuwa wanatizama wenzao hapo wakujuza wenzao, wamerekodi na wakaturushia. Wanawake tunakimbilia wapi? Kenya ni lady. Kenya ni lady, shida zenu ni nini? Mulitoka kukuja kufanya kazi. Hata nilisema hata kama una kemboi, hata kama ulikemboi kwenda kwa sababu ulikemboi pengine uko na shida na umeenda huko nje umeanza kuuza nyanya, si uze nyanya zako polepole, si uze nyanya zako polepole. Na hii Ramadhani mmekiwasha hivi, angojeni sasa. Mumeamua kukiwasha sasa, tulieni na Ramadhani hii ha? Incha wenyewe wanafunga, mumeenda kwanza mumemuua mtu wa wenyewe, mutasakwa. Let tell me you the truth, mutasakwa na hii Ramadhani mutasakwa. Ngojeni sasa kwenda kukatwa shingo. Mbona mumemuua kinyama hivyo? Kwani na amewaambia kabisa kwamba kwa nyumba niko na pesa hizi zimepotea, lakini kwa nyumba. Na nyinyi wanaume kila siku huwa ninawaambia, nyinyi wenye huwa mna tamaa za kudinya wanawake hapa Saudi Arabia, huwa nawaambia kila siku kwa usiwahi enda kwa hiyo nyumba ya huyo msichana. Kama unamhitaji huyo mwanamke, muite huko kwako, muite huko kwenye wewe unaishi. Hamunanga hata imani, munagonga kugonga design hii, Tena munagonga kumugonga design wololo na yaya. Yaani hiyo video hata huwezi kuimalizia, unasikia tu tumbo inakukoroga hivi. Jesus. Subirini sasa, mulichokuwa mnakihitaji mumekipata. Mumepiga kupiga mpaka mkaue. Mukamwanika yeye sura yake na uchi wake na mujulusi wake. Pia ninyi nanyi mmeanikwa sura zenu, mukae mkijijua kabisa mumeanikwa sura zenu. Mumeanikwa sura zenu, tuko nazo, kinaenda kikienda sasa mpaka huyo justice aipate. Washenzi ya nyinyi, tabia mbaya. Mulikuja huku kufanya kazi ama mulikuja huku kuuza vibwenye? Na kama mulikuja huku kuuza vibwenye, mbona msiviuze na amani? Mulisikia hata siku moja wa Uganda wanafanya vituko? Kuna wa Uganda wanajiuza, kuna wa Tanzania wanajiuza, lakini mshawahi kusikia hata wanafanyanga tabia kama hizi? Ni nyinyi tu wa Kenya. Mwanaume wenyewe anasema munisamehe mama, mpaka nakuita mama, nitaenda na wewe. Nitaenda na wewe ukachukue pesa za wasichana wako, hizi zimepotea. Lakini unasema hata usinitaje, usiniite, usinitaje tena, hata usiniite. Wakenya wameua.
Makemboi wa kujiuza nyanya huko nje wameua. Ndio nikamwambia si makemboi wote ni wabaya. Kuna baadhi yao huwa wana roho za umbwa, kuna baadhi yao huwa wana roho za unyama. Haya ndo hao washamaliza, washaua, ndo hao washamaliza sasa, washamaliza ile misheni yao waliokuwa wanahitaji, washeweka kamili. Haya, ngojeni sasa kikiwake na hii Ramadhani, ule musako wenye mutapigwa nao, ule musako wenye mutapigwa nao saa hii. Ukijijua wewe ni kemboi, kaa kwa kutulia. Ukijijua wewe ni kemboi, ni Kipchoge, kaa kwa kutulia, maana ile door to door saa hii yenye itaingiliwa, mutaregreti kwa kufanya uhuni kama huu. Usiniite mtu mpaka anakulilia usini tena, wanamwambia nyamaza, ukipiga nduru tunakuua. Wauaji, wauaji. Shakahola ndogo ndo hii hapa Saudi Arabia. Ni mama yenye hata haina adabu. Mtoto wenyewe anawalilia munisamee, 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 munaendelea tu kumpiga. Anakuita mama, nitaenda na wewe kwa nyumba, mimi niko na pesa. Umebeba jigongo nampiga. Yaani nimeangalia ule mguu yule mama vile venye ameruka. Alijifundisha karate kwa Kenya akuja apigane Saudi Arabia. Alijifundisha karate, ule mguu ameurusha kimoja ukaenda kwa shingo. Ah, wanaume wa Kenya, mkiwa mnataka vibwenye, nifuateni mimi muniambie Matilda tunahitaji. Nitawadirect mahali kwenye wanajiuza na wenye wanadabu zao. Si kwa mburukenge kama hao. Na msikubali, msiwahi kukubali mtu kuenda kwa hiyo nyumba ya hawa. Mumeona mumejificha, hamjajificha. Sura zenu ziko. Sasa kiende kiende na hii Saudi Arabia. Kwenda kukatwa shingo umejoin.